Kifo hauna huruma eh. Kifo, kifo. Ewe kifo hauna huruma eh. Kifo, kifo. Nipeta dakika niage basi, oh la la.
Nilisema nitapiga simu baadaye. Kwani baadaye ndio lini? Mama, nimechoka. Naomba nipumzike tafadhali. Kesho nitakupigia.
Mchanga unatumaliza eh. Kifo hauna huruma eh. Kifo, kifo. Ewe kifo hauna huruma eh. Kifo, kifo. Nipeta dakika niage basi, oh la la.
Uso wako unaonekana umebeba jeneza.
Unamaanisha nini?
Umepoteza mtu muhimu sana, lakini haujaambiwa.
Niache.
Sawa, naweza nikakuacha, lakini kumbuka kwamba kifo hakina hodi, kinakuja kimya kimya tu kama ulivyofanya jana.
Samahani, na shida kidogo.
Shida gani?
Huko nilipotoka nimeacha majanga. Yaani hapa nilipo katika safari zangu leo kuna mama mmoja hivi nikawa nimegongana naye hapo. Yule mama amepoteza maisha kwa bahati mbaya.
Bajaji iko wapi?
Bajaji niliacha huko sasa nimekimbia make na isitoshe kijana wake kaniona.
Nimesikia hayo.
Sasa nimesikia da majanga kweli. Ah, unajua vijana bana hawako makini kabisa barabarani. Leta majanga tu kama hivyo. Da, see. Mtihani kweli.
Sasa kwa hiyo hapa tunafanyaje sasa?
Yaani hapa nilipo sasa nachotamani yani saizi niondoke tu ile eneo, sababu bajaji niliacha huko ndani ina kila kitu.
Wewe uende, afu mimi nitatafuta jinsi gani ya kwenda kufuatilia hiyo bajaji.
Nashukuru sana.
Sasa majanga mazito haya.
Wao umetumia pikipiki hapo.
Shadows stretch long on a broken road. Feet are heavy where the cold winds go. Every scar tells a story untold.
Vipi mpenzi, mbona umeinuka? Au kufurahishwa na usiku wangu wa jana?
In the darkness of the night, hold on.
Hapana Jimmy, usiku wa jana ulikuwa na utulivu. Anga nzima imenakshiwa nyota na vimondo. My love, unajua nakupenda, siwezi kukaa mbali na wewe. Kuna kitu nataka kukuambia lakini naogopa.
Wanda, kama kweli unanipenda, kwa nini sasa unaogopa kuniambia? Ama unataka kuniambia kwamba unahitaji kuolewa na sio na mimi?
Ndio akili yako inawaza hayo tu. Huyu mwanamke anakupenda sana, ila tatizo lipo kwako. Na kama una kumbukumbu, nimeshawahi kukwambia kwamba sura yako inaonekana kama umebeba jeneza, na ndio kitu ambacho anamaanisha.
Wewe ni nani? Kwa nini kila nilipo na wewe upo? Unaweza ukaniacha na maisha yangu?
Jamani, mbona unanikaripia mpenzi? Nani amesema nataka kuchukua maisha yako? Mbona mimi sikumaanisha hivyo?
Si wewe mpumbavu!
Sikia, huyu mwanamke hanisikii na wala hanioni, isipokuwa ni wewe tu. Umetenda kosa kubwa sana ambalo litagharimu maisha yako yote.
Baby, mbona unanitisha?
Hello.
Unaongea na Afisa Kabe. Nina taarifa za muhimu sana, nahitaji tuonane ili niweze kukupatia.
Kuna tatizo?
Ni kuhusiana na ile ajali ya jana.
Hello? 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 Hello?
Mimi ndio Jimmy. Nimekuja kusikiliza wito wako.
Najua itakuwa umeshangazwa ama kushtushwa na simu yangu, lakini wakati mwingine kama binadamu hatuna sababu ya msingi ya kufahamiana sana. Ni siri ya maji hutiririka kutoka kwenye maziwa, mito, lakini mwisho wa siku makutanio yao ni bahari.
Natamani kujua maana zaidi ya maneno yako.
Tukiwa kama vijana, wakati mwingine hatupaswi kufichana sana. Aliyefariki ni mama yako.
Mama yangu mimi hawezi kuondoka bila ya kuniaga. Nadhani kama kuna ishu nyingine kubwa muhimu zaidi ningetamani kusikia.
Alitaja jina lako mara ya mwisho. Kwa hiyo pole sana.
Unasema?
Kifo, kifo, kifo.
Ni kama unamaanisha mama yangu amekufa, sio?
Kifo, we kifo.
Mama amekufa, sio?
Kifo, kifo, ungempata dakika anyage basi oh, lala.
Hauna haja ya kulia, isipokuwa unachotakiwa ni kumwomba sana Mungu wako aweze kukusamehe pia makosa yako, maana wengi huishi, lakini wengine hujifunza kutokana na makosa yao.
Baby, najua ni ngumu kuamini, maana kifo cha mama kimekuja ghafla sana. Mimi ni kuombe tu my love, jaribu kupotezea, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, ila tusiache kumwombea kwa Mungu.
Wanda, wewe haujui ni kiasi gani kifo cha mama kinanitafuna. Aliondoka bila kuniaga eti. Alafu kabla ya kuondoka alitaja jina langu kabla ya kifo chake.
Pole pole sana kipenzi, kifo ni fumbo. Hata mimi na wewe hakuna anayejua kesho yake. Hivyo kuwa jasiri, yatapita tu.
Asante.